Neno la saba, e Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Sasa kabla ya kuanza kujifunza, nizungumze mambo yafuatayo. A, kumfuata Yesu bila kuzingatia uelewa ni sawa na kuadhimisha ibada ya mizimu au ibada za sanamu. Kumfuata Yesu bila kuzingatia uelewa, nitatamani niende haraka nikiamini kwamba ninazungumza na watu wazima, hamna watoto eti. Nitawapeleka mbio kidogo. Mathayo 16:13 hadi 19. Kumfuata Yesu bila kuzingatia uelewa ni sawa na kuadhimisha ibada ya mizimu au ya sanamu. Ili kuonekana tunachokifanya ni halisi, tunaabudu kweli, tunamwamini Yesu kweli, lazima tutafute kuelewa vizuri juu ya Yesu. Naomba mmoja anisomee hapa.
Mathayo 16:13 mpaka 19. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu halitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Kumfuata Yesu bila kuzingatia uelewa ni sawa na kutekeleza au kuadhimisha ibada ya mizimu au ibada ya sanamu. Sura ya 4 ya kitabu cha Yohana ambayo sitaisoma, Yesu amekutana na mwanamke kwenye kisima. Yule mwanamke wanabishana na Yesu, mwanamke anajivunia ibada yao na anawakrash Wayahudi ibada zao, akimwona Yesu ni Myahudi. Anawakrashi Wayahudi ibada zao, akimwona Yesu ni Myahudi. Lakini Yesu akamsaidia yule mwanamke mpaka akafikia levo ya uelewa kwamba ibada zao ni sanamu na za Wayahudi ni sanamu, lakini ibada halisi ni uelewa juu ya Kristo Yesu. Sasa Petro aliposema kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kuna mambo yanaonekana hapo. Lazima uamini, uelewe kikamilifu kwamba Yesu sio tu mtakatifu. Lazima uelewe kwamba Yesu sio tu mtakatifu, na lazima uelewe kwamba Yesu sio tu ni mtumishi wa Mungu au ni mtume wa Mungu, na lazima uelewe kwamba Yesu sio tu Mwokozi, na lazima uvuke hapo usimwone Yesu sio tu mtenda miujiza mwenye kuweza yote. Lazima ufikie daraja la kuamini kwamba Yesu ni Kristo au ni Kristo au ni Masihi mwana wa Mungu aliye juu.
Na uelewa huu ndio uelewa sahihi ambao Biblia inasema hata mashetani wanaelewa hivyo. Yakobo 1:19 na Luka 4:41. Ndio maana napenda kuzungumza kidogo kuhusu neno la saba. Ndio maana napenda kuzungumza kidogo kwamba tunapojifunza vizuri kuhusu Yesu, na wakati mwingine tuheshimu kabisa kwamba sikukuu kama hii tukumbuke kujifunza sana kuhusu mateso ya Yesu, kusulubiwa kwa Yesu. Yesu sio tu mtakatifu, Yesu sio tu Mwokozi, Yesu sio tu mponyaji, Yesu sio tu mtenda miujiza. Lazima tuende daraja la juu ambalo hata mashetani wanauelewa huo. Kwa nini nimetumia mashetani? Wapinzani wa mwisho juu ya Yesu, wapinzani wa kwanza au wapinzani wa hali ya juu kuliko wote juu ya Yesu, hawawezi kupinga kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Tunaelewana? Sijui nani shabiki wa Simba huyo? Shabiki wa Yanga? Wengine wanaogopa. Sio dhambi wapendwa, sio shabiki tu. Iko hivi, hakuna shabiki wa Simba ambaye hukubali kwamba Simba amefungwa. Huwa anasema ameonewa, refa kawabeba. Na hakuna shabiki wa Yanga anayekubali leo Simba akatufunga kihalali. Sasa kama mpinzani mkubwa kama huyo, kule mimi nakoishi mtaani kwangu kulikuwa na mzee mmoja ambaye aliuza hata nyumba yake. Ameuza nyumba zake kama tatu kwa ajili ya Yanga. Sasa siku moja akiwa ametoa hela nyingi sana kwa ushabiki tu, alafu Yanga ikafungwa na Simba, akafariki. Akafa kweli yule mzee. Alikuwa rafiki yangu sana, nilikuwa naenda kuongea naye, akafariki. Sasa mtu wa daraja kama hili akisema kwamba hapana, Yanga iko vizuri au Simba iko vizuri, akasema shetani nimemweka hapa kwamba ndio mtu mpinzani wa kwanza siyetaka kabisa hata watu waamini kwa kiwango cha juu, kwamba kwa kiwango cha kufikia kuamini Yesu ni mwana wa Mungu. Naomba nisome soma hiyo.
Yakobo 1:19. Basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala.
Yakobo 1:19.
Ndio. Wao waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao waamini na kutetemeka.
Mashetani. Luka 4:41.
Luka 4:41. Pepo nao waliowatoka watu wengi wakapiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea.
Pepo nao waliokuwa wanawatoka watu walipiga kelele, jambo ambalo wanazuia lisisikike, lakini wao wanajua uhakika kwamba Yesu ni mwana. Na hata katika Yohana 4:25 hadi 26, yule mwanamke akadiriki kusema kwamba hapana, yamkini wewe ndiye Kristo tunayemtazamia, maana tunatazamia mtu atakayetuletea ibada ya kweli zaidi ya Wayahudi na Wasamaria ni Kristo, au unaonekana una dalili ya kuwa wewe ndiye Kristo. Kuhani mkuu alipokuwa anamhoji Yesu ili kumhukumu, na yeye alipomhoji Yesu akamuuliza, tuambie, wewe ndio Kristo? Yesu akasema, mimi ndiye. Sitaki nisome hapo, natoa tu maelezo machache. Marko 14:61 hadi 62.
Yesu lilitambulisha kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Wafilipi 2:9-10 anasema jina lipitalo majina yote. Mathayo 1:21 anasema jina lake ataitwa Yesu. Neno Yesu Kiebrania lilitumika kama Yeshua. Yeshua maana yake Mungu aokoae, asiyeshindwa kuokoa, na wokovu wake anavyookoa uko peke yake, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuokoa kama huyo. Neno Yesu. Yeshua ni Kiebrania, Yesu ni Kiyunani, ambalo lilikuwa Yeshua lilifupishwa kuhusu Yawe. Kwa hiyo Kiebrania tu peke yake Yesu lazima aaminiwe kuwa ni mwana wa Mungu. Sasa tunapokwenda kujifunza, lazima tuangalie mambo yafuatayo. Bwana asifiwe sana. Nina mambo machache ya muhimu sana leo ya kushughulikia hapa. Lazima tutafsiri kwanza kitu kinachoitwa namba 7. Kwa nini nimejikita katika kuongea neno la saba? Ili tuelewe kwa nini najikita kuzungumzia neno la saba, lazima tuangalie kwanza namba 7. Moja, namba 7 imetajwa mara 735 katika Biblia. Namba 7. Kwa nini nataka kuzungumza neno la saba katika maneno 7 aliyozungumza Yesu? Mwaka jana niliyaongea maneno kama matano, mawili sikuweza kuyaongea sana, niliyagusa, lakini leo niongee moja. Namba 7 imetajwa mara 733 katika Biblia, ikionyesha ni namba ya ukamilifu wa utendaji wa Mungu. Ikionyesha ni namba ya ukamilifu wa utendaji wa Mungu. Mwanzo 2:3. Naomba twende haraka kidogo, mtanisamehe leo nataka nizungumze tu neno la saba. Mwanzo 2:3, naomba mtu mmoja asome.
Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kuifanya.
Naomba tuwe na swali la pamoja la kujadiliana. Naomba tuwe na swali la pamoja la kuulizana. Muulizane, muandike jibu lenu, halafu mtuwakilishe wote. Mkiwa watatu wanne, ulizaneni hivi. Wingi wa kazi za uumbaji na muda na majukumu na nguvu za utendaji wa Mungu zilihitaji siku 6 ili azimalize, si ndio? Sasa ndio kipimo cha Mungu cha kutenda kazi kwa siku, kwa kazi zote alizofanya za uumbaji ilikuwa ni lazima zifike 6. Asingezimaliza angetaka amalize siku 5, au angeweza kufanya polepole akamaliza baada ya siku 8 au 15. Au nini kilizingatiwa kikasababisha kipimo cha uumbaji kikamilike ndani ya siku 6, halafu ya 7 akaitakasa ikawa Sabato? Jadilianeni Natoa dakika ngapi? Nitoe dakika 2 au 3. Anzeni kuongea, mjadiliane, mwandike jibu. Katibu atakayeliandika jibu mlilopendekeza. Uwezo mkubwa zaidi ya kazi zenyewe ni ndogo ungezikamilisha. Kwa nini hakuzifanya hata sekunde moja mpaka amaliza uumbaji kila kitu? Ili nilipanue swali. Kwa nini ilimgharimu mpaka siku 7? Watu wa vyombo mko wapi? Naomba maiki hata tatu kwenye kundi asimame. Makatibu simameni sasa. Mjadala umeisha Mama Sikoyo. Mama Shalom. Naomba kila mtu asimame mmoja. Kila mtu asimame mmoja, tuwakilishe sasa. Mama Messi.
Siwe si swali tumelielewa vizuri, ila tumelikosea majibu baba, hatujapata majibu baba.
Haleluya.
Mimi na wenzangu tulivyoelewa kwamba siku ya saba ilikuwa imekamilishwa, kwamba ni siku ya ukamilisho. Kwa hiyo Mungu aliona kwamba amalize siku sita ili siku ya saba aweze kuitakasa siku ya Sabato. Ndio jibu tuliopata.
Pia sisi tulivyoelewa swali na kulijadili, tukaona kwamba Mungu ni Mungu wa utaratibu. Hivyo kila anachokifanya huwa anafanya kwa mpangilio. Kwa hiyo hata kufanya uumbaji ndani ya siku 6 ilikuwa ni mpangilio wa Mungu, na alitenga siku ya saba iwe ni siku ya ukamilifu.
Hata angefanya masaa 7 isingekuwa utaratibu.
Hata ndani ya lisali moja. Lakini ni namna ambavyo Mungu mwenyewe aliweka utaratibu kwamba afanye uumbaji ndani ya siku 6 na siku ya saba iwe ni siku ya ukamilifu.
Kule
Bwana asifiwe.
Amen.
Swali tumelielewa, ila majibu tumejaribu kwa sehemu kwamba ilikuwa ni makusudi yake yeye afanye hivyo. Tukarejea Mhubiri ile 3:1 mpaka mstari wa ngapi, nasema kila jambo chini ya jua lina makusudi yake.
Haya.
Ehe.
Pata majibu mawili. Jibu la kwanza, Mungu alikuwa wa utaratibu. Uumbaji wa siku sita na siku ya saba kustarehe, manake haikuwa kwa bahati mbaya, ilikuwa ni utaratibu wake na makusudi. Lakini sababu ya pili, kuitakasa siku ya saba ilikuwa ina ishara ya ukamilisho, yani ukamilifu wake. Amen.
Nimesema hivi, namba 7 ni namba ya ukamilifu wa utendaji wa Mungu. Namba 7 ni namba ya ukamilifu wa utendaji wa Mungu. B, maskani ilikamilishwa na kuwekwa wakfu siku ya 7, Kutoka 40:17. Kutoka 40:17. Tumuone Mungu anavyotembea na namba 7, na siwezi kuimaliza katika mambo ambayo nitazungumza. Ile maskani ilitengenezwa siku ya 7 ikakamilika na kuwekwa wakfu.
Naomba tu tuandike, siwezi kusoma kila andiko na mambo mengi kweli leo. C, Sulemani alikamilisha ujenzi wa hekalu Yerusalemu baada ya miaka 7, na mwaka wa 7 likawekwa wakfu rasmi. Wafalme wa Kwanza 6:37 hadi 38. Na thamani ya hekalu au ya maskani ilipaswa iwe na vitu 7. Kutoka 40:17. Na thamani ya maskani ilipaswa iwe na vitu 7. Kutoka 40 mstari wa 17. D, Israeli walikaa utumwani miaka 70 Babeli. Na Biblia inasema ili kukamilisha hukumu yao. Kukamilisha hukumu yao. E, wanawake katika Agano la Kale hawakuruhusiwa kufanya huduma mpaka wafanyiwe utakaso wa siku 7. Walawi 8:31 hadi 36. Sitasoma, andika tu, ninakupitisha kwa haraka. F, siku ya upatanisho kuhani alinyunyiza damu katika madhabahu mara 7 na katika dhabihu alinyunyiza mara 7. Walawi 16:14. Lengo nataka kukupeleka kuzungumzia neno la 7 msalabani. G, namba 7 imeonekana kuwa alama ya ushindi wa wana wa Israeli. Hata Yeriko wanaizunguka siku 7 kwa agizo na maelekezo ya Mungu, na wana siku ya 7 wanaizunguka mara 7. Wameizunguka siku 7, siku ya 7 wameizunguka mara 7, na wanapiga kelele mara 7, ukuta wa Yeriko unadondoka. Yoshua 6:1 hadi 16. Yoshua 6:1 hadi 16. H, wakati Mungu anataka kuingia Misri kwa njia ya mtu aliyenunuliwa Yusufu, wakati Mungu anataka kutukuzwa na kuaminiwa na kutaka kujulikana Misri kwa njia ya mtumwa aliyenunuliwa Yusufu, Mungu analeta njaa miaka 7 na analeta neema miaka 7. Mwanzo 41:20 hadi 31. Usisome, tunaandika tu. Ai, namba 7 ni namba ya maachilio. Walipewa sabato 7 kuu, sabato kuu 7 ambazo katika hesabu zilijumlisha miaka 49. Na miaka 49 ilipokwisha ikaja sabato ya sabato. Sawa? Baada ya miaka 49 ilikuja sabato ya sabato ambayo waliita Jubilee, miaka 50 ya maachilio, ambayo sheria yake ile kuisherehekea ile sikukuu, lazima kila mtu anayemdai mtu yeyote umsamehe. Na kama una mtu wako alikuja kufanya kazi kama mtumwa, kuanzia siku hiyo anakuwa mwanao. Kama huwezi mrudishe kwao. Uwe ulimnunua, uwe ulimteka kama Ni maachilio. Sawa? Walawi 25:11 hadi 12. Je, katika huduma yake Yesu alifanya miujiza mingi sana, lakini siku za Sabato alizoingia hekaluni ni nyingi sana, lakini Sabato alizoponya ni saba tu. Bwana asifiwe. Na nina watu wote saba ambao sina muda wa kuwasoma mmoja mmoja, aliwaponya kila siku ya Sabato katika hizo Sabato saba. Muda wangu hautatosha. Lakini saba, je, ni alama ya msamaha mkamilifu. Walawi 4 mstari wa 6 na Mathayo 8:22, Yesu anaambiwa, anauliza, Petro anauliza swali, ndugu yangu anikose mara ngapi na mara ngapi sasa itoshe kwamba huyu sitaki asinitanie? Anaambia hata saba mara 70. K ni utimizo wa ukamilifu wa unabii. Nina mambo mengi ambayo siwezi kuyaeleza yote. Katika kitabu cha Ufunuo kuna saba nyingi, nafikiri kuliko vitabu vyote. Katika kitabu cha Ufunuo, kama kitabu kinachotimiza unabii unakamilika, hakuna unabii tena. Kina saba nyingi, nizitaje saba chache. Kuna makanisa saba, kuna malaika saba, kuna roho saba, kuna vinara saba, kuna nyota saba, kuna taa saba, kuna mihuri saba, kuna macho saba, kuna pembe saba, kuna baragumu saba, kuna vitasa saba, kuna taji saba. Yaani saba katika kitabu cha Ufunuo ni nyingi. Sasa kwa ndio sababu inanipelekea nijikite kulisoma neno la saba. Neno la saba linasemaje? Hebu tusome kwa sauti sasa. E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Andika hivi. Safari yoyote lazima iwe na maandalizi. Na ukitaka kufikia hatima yoyote unayoitaka, tambua inavyofikiwa. Oh. Narudi tena. Neno hili la saba ni somo kubwa sana kwetu. Safari yoyote lazima iwe na maandalizi. A, B. Ukitaka kuenda unakokwenda na unakusudia kufikia wapi, lazima ujue kanuni za kufikia hapo panapofikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ili kulithibitisha hilo, unaweza ukaandika hivi: safari ya Yesu inaanzia mbinguni kuelekea msalabani. Imeanzia mbinguni. Kwa mujibu wa Wafilipi sura ya 2, nitakwenda haraka, andika tu kuanzia mstari wa 5 na kuendelea. Inaonekana Yesu kabla ya kuwa mwili alikuwepo mbinguni akiwa sawa na Mungu, akiwa Mungu. Anachukua safari, anakubali, anasema akakubali kunyenyekea kama mtumwa, ili akifika msalabani aweze kuisalimisha roho yake tena kwa Mungu. Kulikuwa lazima ajue kanuni za kuelekea msalabani. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kanuni kubwa ilikuwa ni lazima akubali kunyenyekea, kushuka, kujinyenyekesha, kuwa kama si Mungu, kuvua uungu, kuchukua ubinadamu na kuchukua namna ya mtumwa anayestahili kushambuliwa Na kupigwa. Neno linasema, E Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Yesu anafikia neno hilo na hatua hiyo kwa sababu toka anatoka, Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura ya 5 kwamba kulikuwa na kitabu kilionekana. Kile kitabu kilikuwa kimepigwa muhuri 7 ndani na nje. Wale malaika hawakusubutu hata kukiangalia msalaba, kile kitabu. Na maana yake ni mateso makamilifu. Sasa Yesu akasimama akasema, mimi nitakwenda. Yule malaika anayemwambia Yohana anamwambia hivi, wewe usilie, tazama simba wa kabila ya Yuda, yeye ameshinda apate kukitwaa hicho kitabu. Alikuwa anamuona Yesu, anafahamu Yesu ambavyo alielewa kanuni ya kufika msalabani na kutoka salama. Tunapoenda tunaweza tukasema hivi, safari ya Yesu ilianzia hapo kwenye kuzaliwa, au tunaweza tukasema kwamba safari ya Yesu ilianzia pale alipo, yani bi yake. Hizi zote ni vyanzo. Chanzo cha kwanza cha safari ya Yesu msalabani tunaweza tukakiona kwenye kutoka kwenye uungu kwenda kwenye kuwa mwili. Bi yake tunaweza tukaona anapoanza huduma yake akiwa na miaka 30, anaanza safari rasmi ya kuukabili msalaba. Si yake unaweza ukasema Alhamisi anaianza safari fupi. Alhamisi anaianza safari fupi ambayo amekutana na wanafunzi, wakala nao chakula, akawatawaza miguu, Yuda akamtolezea tonge akala, na baada ya Yuda kuondoka akawashirikisha meza ya Bwana. Hapo ndipo inaanza safari ya muda mfupi kufika msalabani. Na tendo la chakula hiki walichokila siku ile ya Alhamisi kabla ya Ijumaa ya kukamatwa na kuteswa, tendo la kile chakula walikianzisha Wayahudi toka kitabu cha Kutoka sura ya 12 kuanzia mistari ya 8 na kuendelea. Walikuwa wanakila, lakini kilikuwa na sharti ya kwamba atakayekula kile lazima awe mzaliwa. Sasa wamekula kile chakula cha kawaida na Yesu na Yuda akiwepo, anampa na tonge. Lakini chakula kile cha ushirika na Mungu, Bwana asifiwe sana, hajakila Yuda, alikuwa ameshaondoka. Yuda alipoondoka ndipo Yesu anatoa mkate, anauinua juu, anashukuru, akawapa wale, akawaingiza kwenye ushirika. Mambo mawili muhimu hapo ya kuangalia kabla ya kufika mbele. Ushirika walioingizwa na Yesu wa kulishwa chakula kile cha pili ambacho Yuda hakukila na kuoshwa miguu kulikuwa kielelezo cha kushiriki mateso ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anapomaliza kuwaosha miguu anawatamkia kwamba hiki nimewapa ni kielelezo changu. Andika neno muhimu hapo kwamba kuoshwa miguu kulikuwa ni kielelezo cha unyenyekevu. Ndio utaweza kufika msalabani na kutokea msalabani ukaingia kwenye utukufu. Kielelezo hiki kutoka, ili upite msalabani utoke salama, lazima uchukue kielelezo cha Yesu cha kujishusha, cha kutojiona, cha kuthamini mambo ya Mungu na watu wa Mungu kuliko wewe, cha kuwaona wengine wote unastahili wewe kuwatumikia, sio wao wakutumikia. Tamani kuona kwamba wewe ndio unastahili kuwalisha wote waliomo humu, wewe ndio unastahili kuwasaidia misaada wote waliomo humu, wewe ndio unastahili Kuwaombea wote waliomo humu. Wewe ndio unastahili kuwatia moyo wote waliomo humu, si wewe unatarajia wakutie moyo. Bwana asifiwe sana. Kanuni ya kufikia kutoka kwenye mateso utoke vizuri. Neno la Yesu anasema sasa Baba, mikononi mwako ninaiweka roho yangu. Huwezi kuwa na uhakika huo kama ulitegemea watu watakusaidia. Yesu ametoa kielelezo, na wakati anamega mkate anawaambia tena neno linalofanana na hilo, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu siku zote mkaapo duniani. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya muhimu hapa, kilichomsaidia Yesu kuvumilia kupigwa, kutukanwa, kuvuliwa nguo, kutemewa mate, kudhihakiwa. Ujue hiyo Alhamisi ndio alipopitishwa mpaka kwa kuhani alfajiri akadhihakiwa. Walipomfunga macho kitambaa cheusi, alafu wanatema mate usoni, wanamwambia ehe, tabiri wewe si mwana wa Mungu, tabiri nani kakutemea mate? Tuko wengi hapa. Wakifikiri kwamba Yesu uungu wake ni wa mashindano. Jambo la pili la muhimu pia katika unyenyekevu huo, Yesu hakuwa na mashindano kwamba mimi ni Mungu nataka niwaonyeshe. Na ni tabia ya Mungu kwamba Mungu huwa hafanyi kwa kupambana na watu kwamba nitakuonyesha kwamba mimi ni Mungu. Ndio maana Biblia inasema hivi, mlipotenda hayo mambo yenu Mungu akakaa kimya, mkafikiri alikuwa haoni, lakini Mungu alikuwa anaona, ila yeye sio Mungu wa mashindano. Kuna kitabu kimoja cha Bible Background kimeandikwa vizuri sana. Kinasema hivi, kuna Mrusi mmoja alikuwa anapambana na Biblia, akawa anatangaza Biblia sio neno la Mungu, na leo na kichana chana mbele ya watu, na kama kweli ni neno lake atokea niue dakika moja mbele yenu. Yaani Mungu hakuonyesha kitu chochote hata. Sasa watu wa Mungu wakaanza kushtuka, sema, mbona Mungu sasa amekaa kimya? Anagharamia mkutano, anaweka matangazo na matangazo ya televisheni, matangazo ya redio, ya kubandika, ya magari, na wachekeshaji na wanamuziki wanakusanyika kuburudisha watu, ili tu aichane Biblia na kuichoma mbele ya watu akisema Mungu hana nguvu kama binadamu. Sasa wakawa wanafikiria kwamba watu wote hata waliookoka wanajua kwamba Mungu atamlalua. Hey, leo Mungu atampasua, atashusha moto kama Elia. Mungu kakaa kimya kama mpaka watu wengi wakaliacha na ni Biblia lenyewe, akasema hili sio neno la Mungu. Na wengi wakatupa Biblia, kweli kweli, wakamrundikia akachoma. Sasa walikuja kushangaa siku moja, yule bwana anasimama kwa machozi anasema hili ni neno la Mungu. Miaka amefanya hiyo zaidi ya miaka zaidi ya 17. Wanapomdhihaki Yesu kwamba kama kweli ni mwana wa Mungu sasa tabiri, wanafikiri Yesu hawezi kuwatambua. Kumbe Yesu anatambua na anawajua, na aliwajua kabla wao hawajapata wazo la kumtendea hivyo. Yeye alijua na hesabu ya matendo na maneno watakayofanyia. Lakini Yesu haongeagi neno lisilokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu haongei neno. Sasa tuangalie muktadha wa neno la saba. Muktadha wa neno la saba. Luka 23 mstari wa 46. Tuanze mstari wa 44.
Lakini lenyewe liko kwenye mstari wa 46. Tulijadili kidogo hili neno la saba. Nimeenda utangulizi, nimeenda mambo mengi kiasi kwamba naona muda wangu unaniishia. Naomba jisomee.
Hapo ilikuwa yapata saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua limepungua nuru yake, pazia la hekalu likapasuka katikati. Yesu akalia kwa sauti kuu akasema, Ee Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Alipokwisha kusema hayo, alikata roho. Yule akida alipoona yaliyotukia, alimtukuza Mungu akisema, hakika yake mtu huyu alikuwa mwenye haki. Na makutano yote ya watu waliokuwa wamekutanika kutazama mambo hayo, walipoona yaliyotendeka, wakaenda zao kwao wakijipigapiga vifua. Na wote waliojuana naye na wale wanawake walioambatana naye toka Galilaya wakasimama kwa mbali wakitazama mambo hayo.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu amekaa msalabani toka saa 3 asubuhi mpaka saa 9, akipigwa, akiteswa, akitendewa kila jeuri toka saa 3. Lakini ilipofika saa 6 mchana, Biblia inasema jua na mwezi na nyota zikazima mwanga wake, ukawa na giza dunia nzima. Jua, nyota na mwezi zikazima mwanga wake. Lakini pia pakatokea tetemeko kubwa sana ambalo mpaka makaburi yakafumuka. Na yalipofumuka, alafu elewa, hebu fikiria kwamba makaburi, unapoenda kwenye makaburi yoyote, sijui ya Kinondoni ya wapi, hebu jaribu kutafakari hili andiko. Pale tu palipozikwa mtu aliyeokoka, lile tetemeko lilipowatetemesha pakafumuka. Kaburi ambalo limezikwa mtu asiyeokoka, lilibaki hivyo hivyo, wala halikukreki. Lakini tetemeko mpaka kaburi lina nini? Maana yake neno la mwisho la Yesu ndilo lililoleta yote haya. Saa 9 alasiri Yesu amekuwa msalabani kwa muda wa saa 6 tangu saa 3 asubuhi. Yesu analia kwa sauti kuu na kusema neno hili, na kisha anakata roho. Kwa hiyo neno hili linahusu na linahusiana na kifo cha Yesu. Sio tu kweli kwamba alikufa, lakini hasa jinsi alivyokufa. Somo kubwa katika neno hili, maandalizi ya namna ya kupitia majaribu yote na kumaliza kwa ushindi bila tatizo. Somo kubwa. Haleluya. Unaweza ukaandika hivi, majaribu makubwa sana na matokeo yake huwa makubwa. Maandalizi ya kwenda kupita salama kwenye majaribu mabaya. Yesu amejaribiwa kule sura ya 4 ya Mathayo, amejaribiwa na shetani. Jaribu la kwanza anaambiwa geuza mawe yawe mkate. Jaribu la kiuchumi, jaribu kutafuta mali kwa njia zisizo halali, jaribu kujitafutia mali kwa njia ya kutokumheshimu Mungu, jaribu kutatua mambo yako bila kujali Mungu, jaribu kuzingatia kujijenga bila kumwangalia Mungu, jaribu kuzingatia ustawi wako bila kuhusika kwa Mungu. Mkate katika Biblia unahusisha mahitaji ya ulimwengu, haina maana tu ya chakula. Jaribu la pili lilihusika kujitukuza, kujikweza bila Mungu kukukweza, kujiinua kabla ya Mungu kukuinua. Jitupe juu, jitupe chini, atakuagizia malaika. Jaribu la tatu, tamaa ya ulimwengu. Sasa hayo yote ni majaribu, lakini jaribu la kuvuliwa nguo, kusulubishwa na kupigwa na kuteswa na kutemewa mate ni hatua mbaya zaidi, lakini anaimaliza kwa ushindi kuliko ya kule Pale alipojaribiwa na Shetani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu anasema sasa, dalili ya kwamba Yesu maandalizi yake ya kumaliza vizuri alikuwa nayo. Soma Yohana sura ya 17. Nimekwambia sitakuwa nasoma maandiko mengi. Nakufundisha kama nisema leo nawafundisha kama wasomi wa Biblia. Siwafundishi kama watu wasioijua Biblia. Soma sura ya 17. Yesu kabla anapokaribia mateso, kuna sura ya 17 inaitwa maombi ya kuhani mkuu. Hiyo sura ya 17 inaitwa maombi ya kuhani mkuu aliyefaulu kuwa kuhani mkuu. Yesu amejiombea, sasa Baba unitukuze kwa ule utukufu niliokuwa nao kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Akijua ninakwenda msalabani. Kwa nini? Ana uhakika gani kwamba pale msalabani atakwenda kutoka vizuri kiasi kwamba, yaani ni sawa wewe leo utafute mtu mwajiri dereva wa daladala lako au wa semi yako, alafu anakwambia mkataba tumeweka wa miaka 30, ninaomba unilipe mishahara yangu ya mwaka 30, kesho naanza kazi. Inawezekana. Hata kama unampimia mtu heka anakwambia. Sasa Yesu anaomba hivyo kwa sababu ya uhakika wa maandalizi ya kupitia msalabani. Alichoomba sura ya 17 ya kitabu cha Yohana ndicho anachokwenda kuhitimisha nacho. Anasema sio kweli tu kwamba Yesu alikufa, ukweli mkubwa ni alikufaje. Mistari hii inaonyesha maajabu kadhaa yaliyoambatana na kifo cha Yesu msalabani, kwa kuwa anajua ujinga na kutokuamini kwa wanadamu. Hutumia ishara na miujiza kama hii ili kuvuta usikivu. Mungu anaitikia kifo cha Yesu. Hebu fikiria wale wanafunzi waliokuwepo pale ambao wamekata tamaa, wanamwangalia Yesu anapigwa kweli, hawezi kutoka kule. Hii kweli kweli, wengine walikuwa wanaamini Yesu atawatokea hapo, atawaonyesha, atatoka awapige, ataita malaika, ataleta ngurumo, ataleta radi, ataleta moto, ataleta maajabu yake, atatoka. Lakini wakashangaa, wanaona hivi, mbona sasa anadhoofika? Mbona anakufa kweli? Akafa kweli. Lakini matokeo ya kukata roho kwake wanavyoyatazama, hata watesaji yanawabadilisha fikra. Bwana asifiwe. Hata watesaji yanawapa fikra kwamba hapana, huyu Bwana alikuwa mwenye haki na ni mwana wa Mungu. Matokeo ya kukata roho sio ya kufufuka. Unaweza ukaandika hivi: kifo changu kinatakiwa kiache jibu mbele ya watakaokiona kwamba mimi nimeenda mbinguni. Unaweza ukaandika hivi: kifo changu mbele ya watakaoshuhudia kiache alama kwamba mimi nimeenda mbinguni, sikufa. Wayatamani kifo changu kiwatamanishe watu kuliko uhai wangu. Haleluya. Hauwezi kufikia watu wakatamani kifo chako kuliko uhai wako kama hukuandaa namna ya kufa. Ilikuwa sawa kwamba macho yote ya wakazi wa Yerusalemu na maeneo ya kando kando ya Yerusalemu yafanywe kuelekea kwenye dhabihu kuu ya dhambi ambayo ilikuwa inatolewa sasa katika msalaba. Dhabihu inayotolewa wanaiona.
Inakufa. Lakini pia ilikuwa ishara kwao walioamini Yesu na pia kwa makuhani ambao wengi wao hawakumwamini Yesu. Kupasuka kwa pazia la hekalu la patakatifu pa patakatifu ilikuwa ni ishara ambayo ingepiga bumbuwazi moyo wa kila kuhani na kila Mlawi. Tulimkataa kwamba yeye sio kuhani. Walimhoji swali hili kwamba unafanya haya kwa mamlaka gani? Walilenga mambo matatu. Kwa nini amewapiga na kuwaondoa hekaluni wao makuhani wanaotambulika kuwa makuhani? Na kwa nini amepindua meza na kuharibu taratibu za ibada kwa mamlaka kutoka wapi? Ametoa serikalini? Kama ni kwenye dini hatumtambui ni nani. Sasa hekalu pazia lao linapasuka kwa kifo chake, inawafikirisha huyu sio mtu wa kukompiti naye kwa habari ya umiliki wa utukufu wa Mungu hekaluni. Hatuwezi kufanya naye competition kwamba huyu lazima alivyo ni mwenye mamlaka kuliko makuhani wote, hata Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili anasema neno hili, Baba, naiweka roho yangu mikononi mwako, linamwonyesha Yesu kifo chake hakitokani na wingi wa mapigo na maumivu. Hakukata roho kwa sababu mwili umekuwa dhaifu, umeishiwa damu, umekatwakatwa mishipa, umetobolewa mpaka kwenye ubongo, umechoma mpaka moyo. Hapana, alikuwa na mamlaka ya kuishi hata kama wangeugawanya mwili wake vipande vipande, lakini alitaka kuonyesha kwamba uhai wake anautoa mwenyewe kwa ajili ya upendo wake kwa watu anaotaka kuwaokoa. Uhai wa Yesu anaupeleka kwa Mungu, haubebwi na mtu mwingine. Lakini kwa ajili ya waumini na watakaomwamini na walioamini pale msalabani, ilikuwa alama yao kwamba niendapo kifoni, Yesu anaweza akayabeba maisha yangu kuyapeleka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Neno lililotumika akakata roho ni falsafa ya waandishi, ni maneno ya waandishi na muono wa kibinadamu, kwamba binadamu walimuona amekata roho, lakini yeye alitoka kwenda kupeleka uhai wake kwa baba yake. Lakini tungesema maneno ya kiroho, tungetumia kwamba Yesu akamaliza kazi msalabani, akapeleka ripoti ya kazi yake kwa baba yake. Lakini kwa neno la kibinadamu lazima waandike amekata roho. Na baada ya kukata roho, mambo kadhaa yafuata. Tazama Yohana 13 mstari wa 31 hadi 42 na Mathayo 27:57 hadi 64 na Marko 15:42 hadi 47 na Luka 23:48 hadi 56. Viongozi wa dini ya Kiyahudi, kwa sababu hii ni siku ya maandalio ya Sabato, wao wanasema tusije tukanajisika haraka, tuondoe tusije tukanajisi Sabato. Neno analosema Yesu, naiweka roho yangu mikononi mwako, linawaondolea watesaji wake haki miliki ya uhai wa Yesu Kristo. Somo kwa wanaoamini au waliomwamini Yesu pale au walioamini Yesu leo. Uhai wetu hauko mikononi mwa watesaji wetu. Uhai wetu hauko mikononi mwa magonjwa.
Uhai wetu hauko mikononi mwa ajali, uhai wetu hauko mikononi mwa uzee, uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na muda umeniishia, lakini nimalizie haya. Mara nyingi mtazamo wetu tunatazama kwamba kimemuua nini marehemu? Ni kansa. Kimemuua nini marehemu? Ugonjwa wa moyo. Kimemuua nini marehemu? Kisukari. Sikiliza, kwa kusoma neno hili maana yake kwamba mapigo yote waliompiga Yesu na mateso yote na suluba zote na kuvuja damu kote. Hebu ngoja, wangapi zile ndoano wataalamu wanazisema hivi zilikuwa zaidi ya msumari wa nchi 6, zingine zilikuwa za nchi 4. Yaani chukua msumari wa nchi 4. Sasa sijajua kama nyinyi mnajua nchi sio Uganda, Kenya na Tanzania, ukubwa Marys. Zikikunjwa zile, zikipigwa zilikuwa zinaingia ndani ya mtu, ya mwili, karibu nchi 3, karibu nchi 2. Maana yake zilikuwa humu pembeni, si nitumie kitu gani, zina kama vipanga vimenolewa hivi, ikivuta inakata mshipa, ikivuta inakata, zinatoka na nyama. Maana yake kama ilipigwa hapa, mishipa yote ilikatika, akavuja damu mpaka saa 9. Wataalamu wanashauri, wanafundisha kwamba damu tu aliyomwaga Yesu kwenye mwili wa kibinadamu kwa mateso ya zile ndoano zinazotumbukizwa zinang'oa, zinatumbukizwa, zinang'oa, zinatumbukizwa, isingezidi saa 1 kwa damu iliyomwagika na mishipa iliyokatwakatwa. Lakini mpaka saa 9, kuashiria kwamba sio nguvu ya mashambulizi ya mateso kilichomuua Yesu Kristo, ni hiari yake na aliuacha uhai wake na mwili uwe na uhai ili uteswe kikamilifu mpaka hapa atakaposema imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hiyo andika A, kila muumini asikubali kwamba roho yake au uhai wake unaweza kubebwa na mauti, unaweza kubebwa na shetani, unaweza kubebwa na adui za uhai wake. Zaburi 31 mstari wa 5 na kuendelea, neno hili alilitabiri Nabii Daudi. Lakini nguvu ya na wingi wa majaribu si sababu ya kupoteza umiliki wa mahusiano yako na Mungu. Ndiyo hukuongezea mahusiano yako na Mungu. Naomba niishie hapo. Karibu swali kama kuna mtu ana swali hapo.
Dada yake na mgeni wetu. Mungu akubariki sana. Usiondoke, usiondoke mara baada ya salamu kutoka kwa wengine, nitakupa zawadi yetu. Karibu mama.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka na mpenda Yesu. Kwa majina ninaitwa Daina Mwasieba, lakini ninafahamika sana kwa majina ya Mama Kenani. Ninaabudu kanisa la EAGT Kahama Isaka. Nimekuja kumtembelea mume wangu, yuko hapa kikazi. Baada ya Pasaka ninageuza kurudi Isaka. Nawapenda.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Sofia Mpakati, ninaabudu EAGT Temeke kwa Mchungaji Ngowi. Ninatumika katika idara ya watoto, ni mwalimu wa watoto. Leo nimeambatana na wanangu, kuna mwingine mchungaji yupo nje sijui na kaka yake
Watoto mko wapi? Watoto wazuri mko wapi?
wako mbali kidogo, wanasema.
Okay.
Nimekuja kuwatembelea leo, ila nilikuja kwenye familia ya mzee wa kanisa Blessing na mke wake yupo hapa.
Amen.
Mungu awabariki, nimefurahi kuwaona.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni wifi yangu, ni mke wa mdogo wangu anayenifuata.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sio mgeni, ni mwenyeji. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili yenu, nimejua mnaniombea usiku. Pili, nimekuja kwa siku chache, kesho naenda kuja kwenye kanisa, tuwe pamoja katika familia iliyo chuoni. Nawapenda.
Bwana asifiwe. Mimi sio mgeni, mwenyeji. Nilisafiri, nimeenda kumsalimia baba. Namshukuru Mungu nimerudi salama leo asubuhi. Salamu nyingi kwenu, anawapenda. Asanteni pia kwa maombi yenu, nimerudi salama.
Haleluya, haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya miezi miwili, naendelea vizuri. Nashukuru Mungu kwa maombi yenu. Nipo kwa Pasaka hii, naamini kwamba naendelea tena, muendelee kuniombea. Amen. Amen. Kwa jina naitwa Nicholas Ngalila, ni mzee wa kanisa mahali hapa. Nashukuru sana.
Amen.
Yesu aliyefufuka alikuwa anaonekana. Yesu aliyefufuka alikuwa. Na leo nina ujumbe watu ambao walimuona Yesu aliyefufuka na walivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaomba nilete matangazo. Kwanza niwashukuru sana wale ambao mmeikumbuka familia yangu kwenye sikukuu. Bwana asifiwe sana. Natamani niwashike mkono wote. Mungu awabariki kwa kunikumbuka, kumbe na mchungaji naye ale. Kwa hiyo watoto wanapika kwa sababu yako. Mshike mkono mwenzako, mwambie hongera kumkumbuka mchungaji. Mwambie nakupongeza kumkumbuka mchungaji. Mpe mkono, mwangalie macho. Amen. Bwana asifiwe sana. Kwa kweli mimi namtumikia Mungu kwa furaha. Yaani kati ya wachungaji wanaotumika kwa furaha ni mimi. Kwa sababu mnanijali. Kwamba mnajua ingawa mchungaji anafunga lakini sikukuu ale. Mungu awabariki sana. Bwana asifiwe sana. Yaani kwa kweli moyo wangu kabisa unatamani niseme Mungu awabariki. Amen. Lakini hongereni idara zote ambazo tuliomba mtusaidie kwa ajili ya mama mchungaji asafiri na kusapoti kwa ajili ya msiba. Bwana asifiwe sana. Niliwaagiza wenye viti, Mungu awabariki sana idara zote. Hongereni pia kwa semina ya Pasaka.
Poleni wale ambao mlibanwa na kazi, lakini Mungu awabariki. Kesho tuna semina ya viongozi kuanzia saa 3 asubuhi. Natamani ikifika saa 9 tuwe tumemaliza. Bwana asifiwe sana. Na niwakaribishe wageni wote ambao mmetutembelea hapa kwetu kanisa la EAGT Kijichi. EAGT ni jina tu, lakini sisi wote ni wana wa Mungu. Umetoka wapi wapi, jisikie vizuri kwamba niko nyumbani pamoja na watakatifu. Niko nyumbani mwa Mungu pamoja na watakatifu. Uwe na amani na karibu sana. Sisi ni ndugu zako, sisi ni wana wa Mungu pamoja na wewe. Nirudie kusema kwamba tumeweka kibao pale tunapoingilia pale kwenye lami cha kuonyesha kanisa lilipo na kuonyesha ratiba za ibada. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alitusaidia, kuna mtu sio wa kanisani hapa amekitonga kwa gharama yake akakiweka pale. Ninaomba yule ni kama mjumbe wa Mungu katumwa kutuambia ninyi vipi, mbona hamnielewi? Bwana asifiwe sana. Mimi Mzee Masanja, ukiona nyumbani kwako mtu anakuja, watoto wanakuwa anawaletea nguo mara matunda, sinabidi ujiulize kwamba mimi nawaleteaga matunda. Sisi hatunaga hata kibao kimoja jamani. Mtu mmoja akasema hili kanisa hawanaga kibao, katengeneza kwa shilingi ngapi? 170,000. Ninaomba na sisi tumekumbushwa. Hebu jaribu kupata hata watu wawili watatu mkachangia na wewe nyinyi kibao kimoja cha 170,000. Bwana asifiwe sana. Changieni hata watano watano, hata kumi kumi. Tuweke vibao. Kuna watu wanatafuta kanisa walioni, na kanisa letu mnajua liko ndani sana, limejificha. Lakini kuna watu wangeliona, wangempenda Mungu, wangemwabudu Mungu na wewe. Bwana asifiwe. Na bahati nzuri wengine wana muujiza wako. Wengine wana huwezi ukajua mtu ambaye angeona kaja hapa ndiye angekuja kujua kwamba mimi nilikuwa natafuta walimu waliomaliza chuo cha walimu, lakini sasa hawajawahi kuona kibao. Mimi nilikuwa natafuta dereva, mimi nilikuwa natafuta nani, na mwingine mimi nilikuwa natafuta mchumba, lakini kibao hakikuonyesha. Wewe naomba hata watano. Bwana asifiwe sana. Wangapi wanaoiwa na hiyo? Simama wanaoiwa na hiyo. Tuweke vibao. Pale CCM hatuna kibao. Pale hatuna kibao njia panda Leruka. Huku hatuna kibao. Tuweke vibao kuonyesha kanisa letu lipo. Kuna watu wanataka kwenda mbinguni hawajui wakasaidiwe wapi. Sasa naomba viongozi, mbona mmekaa na mnaniangusha? Mngewauliza watu kama yeye anaahidi ngapi? Anawaahidi kibao kimoja, viwili, vitatu. Sasa wanaopenda kujiunga na wanaowiwa, wanaopenda kujiunga na wenyewe kushiriki na wanaowiwa, simama ukajiunge na unayemwona karibu na wewe. Na wewe ujiunge na nani? Tuwe na vibao. Lakini pia nipende kutangaza kwamba tunamshukuru Mungu, kuna mtu mwingine ameona bahasha za zaka nyingi zimechakaa, watu mpaka wanafutiwa jina, wanabadilishiwa. Mungu kampa neema, kwa hiyo tuna bahasha tena tunatengeneza. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ni mtu tu naye akasema na mimi nataka nimtumikie Mungu kwa hili. Kwa hiyo tunatengeneza bahasha Ndio maana nasema mimi namshukuru Mungu, nachunga kanisa la watu wa Mungu wanaipenda kazi ya Mungu. Niombe kusisitiza juu ya hela ya mradi ya mwaka, hela ya mradi ambayo kila mtu anataka atoe kwa mwaka kwenye kida. Tuko nyuma ya wakati, kiwango tulichopaswa tuwe tumekusanya kiko nyuma sana. Yale ambayo tulikaa kwenye kikao tukakubali kwamba hiki miezi hii tutafanya kwa ajili ya kumaliza vyoo, na halafu hili itaingia kwenye kongamano. Tumeshaanza kuingia karibu na kongamano, hela hata ya choo tu haijatosha kwa sababu watu wako nyuma sana. Kwa hiyo ninaomba kila mtu aongeze nguvu ya kuleta hiyo hela ili tuendane, kwa sababu kongamano ni tarehe ngapi? 17 mwezi. Sasa tukisema tu tuanze hata kutengeneza kile choo hakitakamilika na hela ya kongamano hatuna. Kwa hiyo ninaomba kila mtu apambane kuleta hiyo fedha kwa nguvu zote. Mungu awabariki kwa kuwaombea watu waliokuwa wameenda kwenye msiba na kuwatia moyo na kuwapigia simu. Mungu awabariki. Baada ya hapo, naomba viongozi wa makundi wasimame. Sisi ni nani? Ni Mungu amekuwa kati yetu. Kwa hiyo kila mtu sasa inuka, nenda kwenye. Leo sitaki watangaze makundi. Kila mtu ameshafahamu kundi lake, nyanyuka, nenda kwenye kundi lako. Au kuna mabadiliko wengine leo wapi? Huyo anayesimamaga hapa hayupo.